Kamishna wa ardhi nimuombe achangamke, nimuombe achangamke. Haiwezekani mimi mbunge nimeshaenda kwao mara mbili mara tatu. Kuna mgogoro huko pale kwa Mariro ambayo labda pengine waziri angefika, hata mtu yoyote angefika. Wananchi wanapokuwa na migogoro, watu wafike, viongozi wakae nao waambie nini mgogoro, waweze kutatua. Kuna mgogoro mwingine umejitokeza hapo Kihumbu, kuna mwekezaji amekaa pale, wananchi wenyewe hawana mahusiano naye. Nimekwenda ofisini kwao, hakuna mtu aliyefika, hakuna waziri aliyefika, hakuna kamishna. Sasa nikuombe Waziri Ndejembi, wewe sina lawama na wewe, lakini kuombe, wizara ni ya kwako. Tumezungumza sana, tumezungumza sana. Sasa utakapotoka hapa, nadhani kabla ya bajeti yako utakuja kule Bunda, au naibu wako au mtu yeyote utakayemtuma. Haiwezekani waziri tukawa tunazungumza hapa kila siku, tunakuja ofisini kwenu hamtekelezi. Kwani rais ameteua mfanye kazi gani? Ameteua mtusaidie sisi wabunge. Na mimi wakati fulani huwa najiuliza maswali mengi sana. Mtu akiwa mbunge wa kawaida anakuwa na akili nyingi sana, akiwa waziri anajisahaulisha sahaulisha. Kwa nini mnakuwa hivyo eh? Tuwe pamoja sisi, mnatokana na sisi, sisi ni benchmaker wetu, mtuwe pamoja. Kwa nini mnajisahaulisha mkiwa mawaziri? Niwaombe kwamba sasa hili tatizo tulimalize. Pale Bunda mna matumizi bora ya ardhi. Matumizi bora ya ardhi ya Hunyari, ya Kihumbu na Mariwanda na Sarakwa. Kwenye matumizi bora ya ardhi humo ndani kuna kitu kinaitwa WMA. Kuna mashirika yanaitwa sijui Frankfurt sijui nani. Wanajiingiza jiingiza humu kwa kushawishi wananchi watengeneze WMA ambayo ni hewa. Tunaomba matumizi bora ya ardhi.